Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unafuatilia vipindi vya tiba kupitia Sheikh Nassor, na leo ikiwa ni siku njema, siku bora kwako na kwangu pia, tumekutana tena hapa katika mwendelezo wa tiba kutoka kwa Sheikh Nassor. Yawezekana ukawa unamjua tu kwa jina la Sheikh Nassor. Mara nyingi mashekhe hawa, matabibu hawa wanakuwa na majina mengi, majina tofauti waliopewa na walimu wao, waliopewa na wazazi wao, lakini yote kwa yote tutafahamu kwa undani. Nikianza na kituo chenyewe ambapo ndio tuko hapa. Hii ni Nidhamuddin Shifa, kituo ambacho kinatoa tiba kwa maradhi mbalimbali. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Komugie, nikiwa niko hapa siku ya leo naniona, naweza kuwa niko hapa kwa mkopo au nikawa niko hapa katika mwendelezo wa majambo haya kadha wa kadha. Sheikh Nassor, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, umevimba. Hii ni Nidhamuddin Shifa.
Naam, naam.
Na nikiwa nimeanza haya na maamkizi kuwasalimia wapendwa watazamaji wetu ambao wanafuatilia vipindi vyako mbalimbali, na wewe mwenyewe leo tumekutana tena hapa katika kuweka haya majambo sawa sawa. Tukianza na kituo hiki cha Nidhamuddin Shifa, labda kwa nini umekipachika jina hili? Tuanze na salamu kwanza kwa hao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyid walad adnan wa ala alihi wa ashabihi ma karra al-jadidan wa ubida ar-rahman, amma ba'd. Naam, kituo hichi walillahi alhamdu kimeitwa Nidhamuddin. Kwanza kabisa kina nisba jina hili, kuna kituo kikubwa cha kidini kipo India, ambao ni markaz ya watu wa dawa na tablighi ambayo inaitwa Nidhamuddin.
Naam.
Markazi ile inaitwa Nidhamuddin, na asili ya lile jina kuitwa Nidhamuddin eneo lile, japo ile markazi yenyewe inaitwa Masjid Bangalore, lakini ikaitwa Nidhamuddin kwa sababu pale kulikuwa kuna mwanachuoni mkubwa sana ambaye alikuwa anaitwa Nidhamuddin.
Naam.
Huyo mwanachuoni alikuwa naye ni mtu wa dua, alikuwa akikusanya watu katika masiku fulani, watu sehemu mbalimbali wakija pale akiwafanyia dua. Kwa ile eneo likapata umaarufu wa kuitwa mtaa wa jina la yule shekhi ambaye anaitwa Nidhamuddin.
Tayeb.
Kwa hiyo mimi nikalichukua lile jina kwa nisba ya yule shekhe ambaye alikuwa akifanyia watu dua katika ile eneo la India ambaye alikuwa anaitwa Nidhamuddin.
Kwa kifupi ulivutiwa naye.
Nilivutiwa nalo walillahi alhamd. Kwa hiyo nikaliona bora nilinasibishe katika kituo changu na nikaongezea mbele neno Shifa. Lakini Nidhamuddin asili yake inatokana na India na ilikuwa ni jina la shekhe.
Nidhamuddin asili yake ni India kule, na jina la Sheikh ile ambalo ndio Sheikh Nassor akiwa yeye amelibeba moja kwa moja amelileta hapa. Huu ni mwanzo wa kipindi chetu ambao tunauanza kutambulisha rasmi kituo na tiba zake na kazi zake zote kwa ujumla. Kituo hiki kiko maeneo gani?
Kituo hichi walillahi alhamdu kipo maeneo ya Msongola.
Msongola kubwa Sheikh.
Msongola. Kwa hiyo ukitokea Mbagala basi utafika Chamazi, ukifika Chamazi utafika Mbande. Na Mbande pale kuna magari yanatoka Kariakoo wapi? Mbande sehemu maarufu.
Ndio.
Kwa hiyo ukishafika Mbande kuna bajaji pale sasa zinakuleta eneo la Msongola. Japo Msongola katika mgawanyo wa kiwilaya ipo Ilala, Mbande ipo Temeke. Kwa hiyo kuna mpaka hapa katikati panaitwa Ungindoni, ndipo kumegawanya baina ya Ilala na Temeke.
Baina Ilala na Temeke.
Kwa hiyo hii ipo katika eneo la Ilala, japo ni karibu karibu tu katika mipaka yake, lakini hapa panaitwa Msongola, eneo la Santiago. Msongola Santiago, hapa ni sehemu maarufu walillahi alhamd.
Msongola Santiago, eneo maarufu, na ndipo kilipo kituo hiki cha Nidhamuddin Shifa, kituo ambacho kinaendesha tiba za maradhi mbalimbali makubwa na madogo, na mudiri wetu Sheikh Nassor yeye ndio akiwa mkurugenzi wa kituo hiki. Unasumbuliwa na maradhi yoyote? Unasumbuliwa na matatizo yoyote ya kimwili, ya kiafya, uzazi, maradhi yaliyoshindikana hospitali, kituo hiki kipo kwa ajili hiyo. Mara nyingi kuanzisha vituo vya namna hii vinataka labda niseme ushauri. Ulipata nafasi labda ya kushauriwa na mtu kwamba Sheikh Nassor, sasa hivi kwa jinsi ulivyo, kwa nini usianzishe kituo?
Mashallah. Watu wengi sana walinishauri hilo kwa sababu kwanza mwanzo nilianza kufanya dua nyumbani.
Naam.
Nilikuwa Nafanya nyumbani kwangu kwa sababu nyumbani kwangu kulikuwa kuna wasa. Sasa nikawa naendesha pale, watu mbalimbali wanakuja wenye nyadhifa tofauti, wakawa wananishauri Sheikh, kwa wakati huu sasa bora ukapata kituo itakuwa aula.
Ndio.
Kituo ambacho kitakuwa ni sehemu ambapo masaa 24 tunaweza tukapata huduma pasina kuingiliana na familia.
Tayeb.
Kwa hiyo nikalifikiria hilo, na miongoni mwa watu walionishauri ukiwemo wewe mwenyewe Sheikh Mungia, ulinishauri hilo, na Ustaz Khamisi na Dr.
Tayeb.
Wanyoyo ambaye ni kameramani wetu, naye kafika hatua wote walinishauri na wengineo walillahi alhamd.
Ndio.
Na kuna dokta wangu ambaye ni katika walimu wangu wakubwa, Dr. Mzoa, alishanishauri hilo, akaniambia ulipofikia Sheikh Nassoro muhimu sana kupata kituo. Na katika watu wa mwanzo mwanzo pia kunishauri alikuwa ni Sheikh Uthman Michael, naye pia alinishauri fanya Sheikh Nassoro kwa wakati ulipofika, fungua kituo kwa ajili ya watu waweze kupata huduma kwa wepesi na kwa muda wa masaa 24.
Naam.
Kwa walillahi alhamdu nikapaandaa hapa tunapopaona hapa ni sehemu ambayo special ni kwa ajili ya ofisi, yani imejengwa ni special office kwa ajili ya huduma inavyoonekana, sio kama ni nyumba labda ya kupanga, la, ni special imejengwa kwa ajili ya ofisi tu.
Ofisi.
Ina wasaa mzuri, ina nidhamu zote za kinadharia. Kwa hiyo tukafungua hapa wakati ulipofika, tumeamua sasa kufungua kwa ajili ya kuweza kuendesha huduma zetu hapa.
Umefuata ushauri wa watu mbalimbali kutoka nyumbani mpaka kuamua kusogea pembeni kidogo kufungua ofisi kubwa hii ambayo ni ofisi sasa maalum ya Nidhamuddin Shifaa. Labda umefaidikaje kutoka nyumbani mpaka sasa kuwa umejitenga kidogo, ofisi inajitegemea?
Nimefaidika kutokana na kupata wasaa, kwa sababu tuna hapa sasa hivi tuna dua special ambazo za kukesha usiku kwa wiki mara mbili.
Ndio.
Kuna dua ambayo inafanyika siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Siku ya kila Jumapili kuamkia Jumatatu huwa sisi tunakesha hapa kwa kuendesha dua mbalimbali na qiyamul layli tunafanya hapa visimamo vya usiku kumbembeleza Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi majambo yetu.
Ndio.
Na pia tunafanya siku ya Jumatano kuamkia Alhamis, siku ya Jumatano kuamkia Alhamis. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuja huwa tunakesha kwa ajili ya kufanya ibada na dua.
Naam.
Lakini nyumbani ulikuwa wasaa huo, sasa familia hizi inakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo katika moja katika jambo zuri na kubwa ambalo nimeliona katika kufungua hii kituo tunalipata kwa wepesi ni hizi amali za dua za usiku.
Tayeb.
Kwa sababu hapa kila kitu ni ndani kwa ndani, vyoo, huduma vyote, kila kitu tu vinapatikana hapa kituoni, maji yapo ya kutosha, umeme, nini. Kwa hiyo hapa kidogo tunaweza kuita watu tukakaa, kwa sababu kupo uhuru, hakuna familia, hakuna chochote. Kwa hiyo tunafanya ibada zetu kwa utulivu na amani katika kumbembeleza Mola wetu.
Mtazamaji ambaye unafuatilia tiba kupitia hapa Nidhamuddin Shifaa chini ya mkurugenzi Sheikh Mohamed Sheikh Nassor ambaye amezungumza kwa kina kufungua kituo na changamoto anazokutana nazo kutokea kule nyumbani mpaka kuja kujikita sasa rasmi kwenye hii kituo. Hii ni sehemu ya kwanza tukiwa tunazungumzia kituo ambacho kipo eneo hili la Msongola, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo kinachopatikana. Tukiwa tunaelekea mwishoni mara tu baada ya kukitambulisha kituo. Mwanzoni ulisema kuna utaratibu aidha utaufanya ama umeshaanza kuufanya, kuna ile dua maalum ya bure. Watazamaji hawa wanataka kujua Sheikh Nassor anao utaratibu huo, atakuwa nao ama labda hana kabisa? Watazamaji hawa wanataka kujua.
Mashallah. Na tumeweka hilo, tulilipanga na moja katika wasaidizi wangu Sheikh Khamis, tulishauriana tukasema tuweke siku moja katika wiki ambayo itakuwa ni siku kwa ajili ya kisomo vya dua, vitakuwa ni free, bure, pasina gharama yoyote, labda kama ni gharama ni kama ni maji ya dua na vinginevyo.
Ndio. Maalum. Ndio. Yoyote.
Kwa hiyo itakuwa ni siku hiyo dua bure. Kila Jumamosi hapa huwa tunafanya visomo bure. Dua bure kila Jumamosi kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu anapotupa uhai na nguvu na wasa, basi hapa siku ya Jumamosi ni visomo vinaendeshwa bure pasina gharama yoyote.
Yoyote.
Lakini kwa masiku mengine Basi mtu atakuwa anachangia kutokana na tatizo lilivyo na baadhi ya dawa ambazo atakuwa zinabidi apatiwe, basi ndo atakuwa akichangia kwa mfumo huo. Lakini siku ya Jumamosi dua bure kwa watu wenye maradhi mbalimbali, hasa ni kwa ajili ya watu wenye maradhi mbalimbali. Siku ya Jumamosi dua huwa tunasoma bure.
Mtazamaji wa ambaye unafuatilia vipindi hivi vya dua, vipindi vya tiba kupitia kituo hiki cha Nidhamuddin Shifa kutoka kwa mkurugenzi Sheikh Nassor. Sheikh Nassor, kwa kuhitimisha, mara nyingi watu wanakuwa wanakopi na kupesti. Mtu anaweza akapigiwa simu akasema mimi ndio Sheikh Nassor. Vyema uhitaji nambari yako ya simu ambayo inatumika kawaida na simu ya WhatsApp, ili ikiwezekana mtu akupigie hata WhatsApp video call ama namba ya kawaida, lakini mwenyewe ukitamka pale inakuwa vizuri zaidi.
Sawa. Namba yangu ya simu, namba ya Tigo ni 07 17 74 91 13. 07 17 74 91 13.
Hii ndio namba ambayo inapatikana muda wote.
Hiyo namba ya muda wote, hiyo ipo WhatsApp.
Iko WhatsApp hii.
Na nyingine pia ya WhatsApp, namba ya Airtel ni 06 93 43 28 24. 06 93 43 28 24. Hizi ni namba zangu za WhatsApp na unaweza kupigia kawaida, zinapatikana.
Mtu ameshapanda gari, ameshuka pale Msongola, nini kituo ambacho umekizungumza kwamba umbali wa kutoka pale kituoni Santiago, kituo cha daladala namaanisha, umbali wa kutokea Santiago pale mpaka kufika Nidhamuddin Shifa, pana umbali gani hapa Sheikh Nassor?
Naam. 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 Uzuri umbali haupo kabisa. Yaani ukishuka hapa Santiago, ukishashushwa na bajaji, basi kuna barabara ya mtaa kubwa ambayo ipo kushoto.
Ndio.
Basi kwa mtu ambaye anatokea Chamazi, anatokea Mbande tuseme.
Huyu kwa mtu aliyetokea Chamazi. Naam.
Mtu anatokea Mbande, basi akishashuka Santiago ni wepesi, yani ule upande ule aloshukia kushoto.
Upande ule ule aloshukia.
Ni kitambo cha dakika, yani hatua 10 tukashafika, sio mbali, hatua 10 kashafika. Ni kituo kipo karibu na barabara.
Na mtu ambaye atakuwa ametokea Kitonga.
Na mtu ametokea Kitonga, Chanika, wapi, Mvuti, basi naye atashuka Santiago kituo, ambapo kisha atavuka barabara ng'ambo ya pili, atanyoosha moja kwa moja katika ile barabara la mtaa, ndani ya hatua 5-6 atakuwa kashafika. Ni kituo ambacho jengo lake ni jeupe lenye vioo, na nje hapo insha Allahu taala kutakuwa na bango. Kwa akifika tu lile bango litakuwa lenye kumpa ishara ya kuweza kufika kwenye kituo chetu.
Nikushukuru mtazamaji wa kituo hiki cha Nidhamuddin Shifa. Huu ni utambulisho na ufahamisho mfupi wa kituo hiki cha tiba na dua ambacho kama alivyozungumza hapa mkurugenzi kwamba kila siku za Jumamosi kutakuwa kuna dua maalum kwa watu wote, na dua hizi ni bure. Kama mchango utakuwepo, ni mchango wa kuchangia maji ambayo yatakuwepo na matumizi yake yataelezewa siku utakapokuwa umefika katika kituo hiki. Nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo mpaka mwisho. Mwenzangu hapa ambaye ni mkurugenzi wa kituo Sheikh Nassor, nyuma ya kamera pale yuko Omari Shehoza. Meneja wa vipindi ni Sheikh Hamis, msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia. Niko hapa kwa mkopo. Tuendelee kufuatilia matangazo haya kutoka hapa Nidhamuddin Shifa. Wabillahi tawfik.